Wanajua mikakati ya timu na inaongeza ukaribu wa timu kwa wananchi na inaongeza ukaribu wa timu kwa nyinyi wanahabari. Mnajua chenye kinafanyika hapa, sio kusema kama ni kwenye kempo ya kisoda wala vitu kama hivyo, lakini mnaangalia katika mazingira gani tunatumika kila siku na mtaelewa vizuri kwenye timu inatoka na kwenye timu inataka kwenda.
Benchi lako la ufundi limeboreshwa. Nini maoni yako kwa watu ambao wameongezeka? Nizar Khalfan ameongezeka, lakini kuna kijana pia umemwongeza ambaye anatoka kule nchini Canada Players. Nini maoni yako katika maboresho?
Ni kila siku tunajitahidi kuboresha, kuimprove performance ya kwetu. Na kama zenye za Nizar na Adam ni profiles zitatutuma tunaongeza improvement kwa performance wetu. Ni watu wenye wako na experience kubwa katika kwa uchezeshaji wao katika mpira, experience wamepata katika kama wachezaji, na tuna imani kama maoni yao katika kazi ya ukocha iko different na ni ya kisasa. Sasa naweza katusaidia kwenye tunataka kwenda.
Adamu ametoka Canada. Mlifuna.
Naam, ni kocha huyo Cedric Kaze, msikilizaji wa Radio One, akiteta juu ya mustakabali wa namna ambavyo wanajipanga kuona kwamba wanakwenda kufanya vizuri. Na sasa tumsikilize mwenyekiti mwenyewe wa klabu ya Yanga Dr. Mbeta Mshindo Msolla akiteta na wanahabari, licha ya kusherehekea na kufurahi pamoja, lakini wanahabari kupata fursa ya kuweza kuonana na kuzungumza na mchezaji mmoja mmoja, lakini akaeleza machache juu ya dhamira ya klabu yao na nini wamekipanga kwa klabu ya Yanga. Dr. Mshindo Msolla.
Sisi dhamira yetu ya uongozi tuna dhamira tano. Moja ni kujenga umoja na kupeleka timu jirani na wananchi. Ya mafanikio haya ya sasa ya timu ya wakubwa na Yanga Princess ni kwa sababu ya eneo hilo la kwanza la ushirikiano na wadau wote kwenye tasnia ya Yanga. Maanake ni wapenzi, wanachama, uongozi, wadhamini, tumekuwa wote, jambo letu ni moja. Matokeo yake yamejibu kwamba Yanga Princess anaongoza na timu ya wakubwa wanaongoza. Na nilikuwa naongea na Saidi hapa timu ya under 20 kwamba tayari wenzetu timu mbili wameshaonyesha kiwango cha Yanga kiko wapi. Kwa na wao ligi ikianza wasirudishe nyuma, twende pale tulipo. Na ni kwa sababu ya ushirikiano huo, sio kwa wadhamini peke yake, uongozi na wapenzi, lakini pia na viongozi wa Yanga mikoani wamefanya kazi kubwa sana kwenye awamu hii ya kwanza au raundi ya kwanza. Na kwa kutambua hilo, sisi kama klabu tumewaandikia barua wenyeviti wa Yanga mikoa 17 kuwashukuru kwa niaba ya uongozi kwamba ufanisi huu wa Yanga Princess na Yanga ya wakubwa usingefanikiwa bila wao kufanya nini? Kushirikiana. Kwa hiyo la kwanza tunaliomba tu, tunaanza mzunguko wa pili, tuendelee na kushirikiana na timu iwe jirani na wanachama na wapenzi wa timu yake. Ahadi yetu ya pili ilikuwa masuala ya kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa timu. Hili swali limejirudia mara nyingi kwa waandishi mmoja mmoja, nataka nizungumze hapa mbele ya wote. Wote ni mashahidi, tulisaini mkataba na La Liga ili tupate ushauri. Ni mashahidi, tulipata ripoti. Sasa ripoti ile nini, baada ya ile ripoti tulikuwa tumeahidi siku ile pale Serena kwamba tutaikabidhi ile ripoti kwa Senzo na wenzake waipitie ili tujue tutakwenda wapi. Kwa hiyo tulichokifanya ni kama ifuatavyo. Tuliunda timu mbili, moja kuangalia muundo na moja kuangalia mabadiliko ya katiba. Zile kamati mbili, moja inaongozwa na Alex Mgongolwa na nyingine na Raymond Wawa, zimeshamaliza kazi yake. Ripoti zile ziko tayari kwa lugha ya Kiswahili. Kinachofuata sasa ni kuanza kutoa elimu kwa wadau mbalimbali wa Yanga, na kwa kuanzia tutaanza na viongozi wote wa Yanga waliopita ambao bado ni wazima, ili na wao wajue kwa undani klabu yao ambao wameitumikia itatoka upande upi kwenda upande upi, na wataelezwa sababu ya kutaka kwenda kule ambako tunaenda. Kwa hiyo watapitia mapendekezo ya katiba mpya ya mwaka 2021 na watapitia pia mapendekezo ya muundo mpya. Tukimaliza kwenye makundi hayo, Kundi la pili itakuwa kundi la wachezaji wa zamani, kwa sababu na wao wametoa mchango mkubwa kwenye klabu. Juzi Jumapili nilipata bahati ya kuongea na watu watatu wakati mmoja. Niliongea na Kitwana Manara, niliongea na Gilbert Mahinya na niliongea na Mwilidi Fadhili. Walifurahi sana kwamba tuna mpango huo, na wao wanashukuru kwamba kumbe na wao bado wanakumbuka. Kwa hiyo ni kundi kubwa, lakini kundi muhimu, na wao walijenga klabu, lazima wajue klabu inaelekea. Kundi la tatu ni taasisi za serikali.
Naam, kundi la tatu ni taasisi za serikali. Wachezaji wa zamani wameguswa na wenyewe pia lakini bado wameeleza mipango yao hapo kwamba wanaitekeleza na wala hawajageuka nyuma juu ya kile walichokikusudia.
Wote wiki hii tunaanza semina za uelimishaji kwa makundi mbalimbali. Kwa hiyo tutaanza na Dar es Salaam. Kundi la kwanza litakuwa ni viongozi wote wa Yanga wa zamani. Tunaamini kwamba viongozi wote wa Yanga wa zamani wana mchango kwenye klabu. Kwa wote ambao bado wako hai, tumeshawaarifu, tutawaita, watakuja klabuni. Wana haki ya kujua, sio kusikia kupitia vyombo vya habari. Wana haki ya kujua kutoka kwetu kwamba jamani, muundo, mapendekezo ya katiba mpya ni haya, tumebadilisha kipengele hiki kuwa hiki kwa sababu ya hii, tupate maoni yao. Tupanga katikati ya mwezi wa tatu, kila kitu kitaenda sawa, tutaita mkutano mkuu baada ya kushapata mrejesho toka wanachama na wapenzi nchi nzima.
Lakini miongoni mwa mambo ambayo wanahabari za michezo tumeshuhudia siku ya leo katika kambi hii ya kisasa kabisa Young Africans ni ubora miundombinu katika kambi hii ya Avic, viwanja vya mazoezi vyenye ubora, gym, swimming pool na miundombinu mingi ambayo kipekee tunaweza tukasema ni rafiki kwa mchezaji. Makamu mwenyekiti wa Young Africans Fred Lugano Mwakalebela amezungumza mambo mengi, lakini hakuacha kusifia ubora wa kijiji hiki cha Avic.
Nimelipokea kwa furaha kubwa kwa jinsi ambavyo waandishi wa habari wamejitokeza kwa wingi. Naweza nikasema umati huu uliokuja umetengeneza historia kubwa sana kwa upande wa klabu ya Young Africans, na pia sisi kama klabu ya Young Africans tunaona kwamba hili jambo tulivyolifikiria na tulivyolibuni basi kwa tunakwenda kwenye njia sahihi. Na kikubwa kama mnavyofahamu ni kwamba wakati mwingine katika ulimwengu wa media au katika ulimwengu wa social media kuna kuwa na upotoshanaji, labda mtu kutoka mtu mmoja au mtu mwingine. Sasa hii imechukua nafasi ya kusema kwamba tukutane na waandishi wa habari, tutengeneze mahusiano mazuri, tutengeneze network, lakini pia tuweze tukatoa taarifa rasmi ya ukweli na ya uhakika kutoka kwenye the right person. Kwa kweli kambi naweza nikasema kwamba ni nzuri na ni nzuri sana, sio kwamba ni nzuri kidogo, ni nzuri sana. Kama unavyojua uongozi wetu sisi tuliamua tufanye mambo yafuatayo. Tuwalipe kwa wakati wachezaji wetu, walale sehemu nzuri, wale sehemu nzuri, wapate mishahara yao kwa wakati, wapate bonasi yao kwa wakati, wabakie na kazi moja ya kulipa deni la hayo ambayo sisi tunayafanya. Na tukawaambia kabisa kwamba msimu huu sisi jambo letu ni objectives zetu ni kuchukua makombe.
Miongoni mwa wadau mbalimbali wa michezo waliohudhuria tukio hili la leo ni wachezaji hawa wakongwe wa zamani wa Young Africans. Hapa tumsikie mchezaji wa zamani wa kikosi cha Young Africans na timu ya taifa Tanzania Sunday Manara maarufu kama Kompyuta alizungumza yafuatayo.
Mimi nafikiri ni wazo zuri sana kwa sababu ni swala la kubadilishana mawazo, ndio the whole meaning hapa ni kwamba tunapokutana katika media kama hizi watu wanapata habari, kuuliza na kupata kujua bwana kitu gani kinatukwaza. Nafikiri ni jambo la ustaarabu wa hali ya juu. Hata mimi ili jambo sikuwa nalo akilini.